Mwendo wa saa 1 hivi kutoka katika makazi ya mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida, Mheshimiwa Jesca Kishoa, nyumbani kwake kabisa Nduguti hadi kijiji cha Ibaga ndani ya wilaya ya Mkalama mkoani Singida. Safari hii ilikuwa siku ya Jumamosi, siku ambayo Tanzania ilisimama kwa dabi ya Kariakoo. Wakati tunakaribia Ibaga, tukakutana na mapokezi ya watu waliojawa upendo, furaha kwa Mheshimiwa Jesca Kishoa. Wakaunga msafara baada ya kuonesha mapenzi yao na kuweza kufika eneo la tukio katika kijiji cha Ibaga. Lengo la Mheshimiwa Kishoa lilikuwa ni kutoa taarifa ya utekelezaji wa bunge, ambapo hii hufanyika na wabunge mbalimbali wanapopata nafasi kwa wananchi wao. Kishoa kama ilivyokuwa kawaida yake, yeye akikutana na maiki, damdam milele, basi akaanza kutema madini na hakuwa mchoyo kumpa maua yake mama wa Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mazuri aliyoyafanya.
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi siongei kama chawa. Si mnasikia kuna watu kwenye mitandao wanaitwa chawa? Mimi sio chawa. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida ambaye nina access na information za serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitaongea kama mbunge, sio kama chawa. Kwa hiyo nikiongea kama mbunge, nataka niwaambie kwamba nchi yetu imepata kiongozi makini sana. Mwenyezi Mungu ametupendelea. Ametupa rais mwanamke mvumilivu kweli kweli, ambaye anapigwa mawe sana, lakini amevumilia kwa sababu ana Mungu ndani yake. Tumeona amefanya maendeleo kwenye mambo mbalimbali. Ukienda sekta ya utalii, amekuwa mstari wa mbele kutengeneza hadi movie, yeye akawa mwigizaji kutengeneza movie ya kwa ajili ya kuwaleta watalii wa kutosha. Ukienda sekta ya madini, amefanya vizuri. Leo sekta ya madini inachangia karibu 10% ya pato la taifa. Ukienda kwenye sekta ya, ukienda hata kwenye demokrasia, hii tunanong'onezana, si ndio? Demokrasia mama ameifungua.
Hongera sana Mheshimiwa Kishoa kwa kusema ukweli. Sasa ndugu zangu, vaibu la wanaibaga sio mchezo. Safari hii ya kuwatembelea ikaanza, lakini ndani ya video hizi utaona watu ambao wamewashika mkono Mheshimiwa Kishoa ambao ni wajasiriamali baada ya kumwomba afanye hivyo, naye akasema yeye ni nani asiweze kufanya hivyo.
Jamani, hewa kidogo, hewa kidogo.
Francis. Robert, vipi? Mimi sana kamera yangu.
Ngapi zote kwa hiyo tupige hesabu. Hapo 500. 508. Basi naomba uangalie watu ambao wanakuja kwamba uso kwa. Sawa? Uende nyumbani ukapumzike. Nimekuja natamani uende nyumbani ukapumzike, niko hapa. Mheshimiwa, una shida? Ndio. Tuwagawie wananchi wao.
Ulijua tumemaliza? Bado. Hebu tazama upendo wa huyu mama kwa mwananchi wake. Angalia alivyomkirimu mlemavu, ambapo mlemavu huyu akamuomba amsalimie, lakini alikuwa na changamoto zake. Basi Mheshimiwa Kishoa akaona amsababishie furaha ya moyo wake. Ndugu zangu na watonya, hapa mnapopaona wajomba walikuwa wanapata moja baridi moja moto, ila haikuwa taabu kwa Mheshimiwa Kishoa kuweza kuwafikia kama ambavyo ulivyoona. Jamani, uongozi ni gamba tu, ipo siku utakaa benchi, hivyo ungana nao kila sehemu. Hata ukikaa benchi basi usione aibu kukaa nao kijiweni. Katika matukio mengi ambayo hujayaona katika video hii, Kishoa alitoa mitungi ya gesi kwa wakina mama ntilie 30, alitoa seti 14 za jezi na mipira yake, alitoa milioni 3,200,000 kumalizia zahanati ya Ibaga, na aliwashika mkono wananchi wengi katika eneo hilo. Haya sikuweka katika video hii, naomba utosheke na haya. Naitwa Amini Nyaungo wa Chamber Talkshow.